Sisi kama Tume ya Maendeleo ya Ushirika tunasimamia vyama vya ushirika nchini, na sasa hivi tuna vyama vya ushirika takriban 7,400, na zoezi hili ni uzinduzi wa upandaji wa miti nchi nzima. Manake ni kwamba miti hii ambayo tutaipanda hapa ni alama tu kwamba vyama vyote vya ushirika na wadau wa ushirika wanahitajika sasa kuendelea kufanya zoezi hili ambalo halitakuwa ni endelevu kwa miaka yote. Niseme tu kwamba kwenye vyama vyetu vya ushirika tunayo mashamba ambayo yanastahili kupandwa miti na ambayo inaweza kusaidia katika kulinda mazingira. Kwa hiyo katika kufanya hivi, manake tunahamasisha vile vyama ambavyo vina mashamba viendelee sasa kupanda miti. Lakini pia kule ambako tunafanya kazi tunazo taasisi mbalimbali kama ambavyo umeona leo tuko hapa kwenye shule ya Uhuru, shule ya msingi ya Uhuru. Kwa hiyo kule pia tuna taasisi mbalimbali, kwa mfano tuna taasisi za elimu, tuna taasisi za kama mfano hospitali na taasisi za umma zingine ambazo ziko maeneo tunakokaa. Tunaweza tukashiriki maeneo yale katika kupanda miti kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Tukumbuke tu kwamba ni muhimu sana, kama ambavyo tulisema mwanzoni, ushirika na mazingira. Shughuli zetu za kiushirika ni shughuli za kiuchumi. Kama mnavyojua kwenye ile namba ambayo nimehitaji 7,400 kama vyama vya ushirika, karibu asilimia 60 ni vyama vya kilimo. Kwa hiyo unaposema kilimo, huwezi kuongelea kilimo bila kuwa na mazingira mazuri, kwa maana kwamba upate mvua ya kutosha, upate hali ya hewa au joto la kutosha kwa ambalo linaweza likastahili kwenye mazingira mbalimbali, kwa mfano kilimo cha pamba, korosho na maeneo mengine. Kwa hiyo tunapofanya hivi, maanake tunawakumbusha wanaoshirika na jamii nzima kwamba kwa kupanda miti, kwa kulinda mazingira, maanake pia tunajihakikishia kuwa na kilimo bora. Lakini tukumbuke kwamba kuna vyama vya ushirika vya mifugo. Ukiwa na ukame ambao ni umezidi kiasi, maanake ni kwamba hautakuwa na mifugo, au ukiwa na mvua ambayo imezidi kiasi, maanake hata hiyo mifugo huwezi kuwa nayo kama inavyotakiwa. Lakini pia tuna vyama vya ushirika ambavyo ni vya uvuvi, kwa maana kwamba kama unavyojua ukisema uvuvi, samaki na vitu kama hivyo, tunahitaji mazingira mazuri ya maji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa pamoja tunaona kwamba wanaushirika wanastahili kushiriki moja kwa moja kwenye shughuli za kulinda mazingira na kutengeneza mazingira. Kwa hiyo jambo hili tunalolifanya hapa ni mojawapo ya shughuli za kulinda mazingira au kutunza mazingira kwa lengo la kuimarisha uchumi na la kusaidia shughuli zile ambazo zinafanywa na wanaushirika. Na kama mlivyoona, tunao hapa wawakilishi wa vyama vya ushirika. Tuna vyama vya akiba na mikopo. Mtu anaweza akasema sasa SACCOS wanaingiaje kwenye mazingira? Lakini tukumbuke hawa wana SACCOS tunakopa ili twende tuwekeze. Tunawekeza wapi? Tunawekeza kwenye kilimo, tunawekeza kwenye uvuvi, tunawekeza kwenye mfugo na maeneo mengine ambayo yanahitaji mazingira mazuri, kama vile ambavyo nimesema kwa upande wa kilimo.
Sisi tutaendelea kusimamia na tutaongeza juhudi katika upandaji wa miti katika sehemu nyingine, lakini pia tutahakikisha kwamba tunajitahidi katika kutoa vipeperushi kwa watu ili wajue umuhimu wa upandaji miti.
Na kwa niaba ya TFS ningependa kupongeza shirika hili kwa hizi juhudi walizozionyesha za kutuunga mkono wa moja kwa moja. Lakini pia baada ya zoezi hili ningependa kuomba tu basi shirika hili lililojitokeza kwa ajili ya kupanda upandaji wa miti basi liweze kusimamia na kuhakikisha inatunzwa na kukua.